Msikilizaji, karibu katika season ya pili ya simulizi hii inayoitwa Dhoruba. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Salma Rashid Ramadhan. Msimulizi ni mimi Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Lakini kama una haraka zaidi, basi simulizi hii utaipata kupitia application ya SMix App inayopatikana Google Play Store. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Msikilizaji, hii ikiwa ni season ya pili na hii ni sehemu ya kwanza, season ya pili baada ya kuimaliza season ya kwanza. Katika sehemu iliyopita tulisha pale ambapo Storm pamoja na Mina walibarikiwa kupata mtoto. Lakini pia siku hiyo nyumbani kwa Mina alikuwa amepata ugeni wa mtoto mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Queen Happy. Alionekana mtoto huyu Queen Happy akiyajua mambo mengi ya kikubwa kikubwa, mpaka Mina akawa anashangaa, huyu mtoto kayajulia wapi yote haya? Nini kitaendelea katika season ya pili hii? Basi karibu katika sehemu ya kwanza. Alionekana Mina akijiandaa vya kutosha na alishangaa ya kwamba muda umeenda sana na mume wake Storm bado hakuwepo. Alipiga simu na simu haikupokelewa. Majira ya saa 4 sasa, na alisema yuko njiani. Ndani ya ICU alionekana Storm akiwa anamfanyia mtu operation. Mkasi aliagiza na alipatiwa na Fatma. Yalifika majira ya saa 7 hivi za usiku na gari lilionekana kuingia ndani ya nyumba sasa. Storm aliingia ndani haraka haraka na alimkuta mke wake Mina akiwa anamtazama tu. Samahani, wakati naondoka mgonjwa wa ICU aliletwa na daktari alitakiwa anipokea, hakuwa ameshafika, kwa hiyo ikabidi mimi niingie na mgonjwa wa ICU. Alijitetea Storm, lakini Mina hakuwa amesemesha chochote kile zaidi ya kumtazama tu Storm. Kaoge uje ule. Hapana, niko vizuri, tufanye tu kwanza, alisema Storm akitaka kumshika Mina aliyeelekea kwenye meza ya chakula na kumwambia, na kupashia chakula mpaka umalize kuoga kitakuwa tayari. Storm aliingia ndani na kusema ya kwamba shughuli ninayo leo kwa kweli. Alikuta kitanda kimevuruga vurugwa na maua yaliyokuwa chini yakiwa yamekanyagwa kanyagwa. Storm alibidi aingie bafuni na baada ya kutoka alitandika kitanda, kisha akakusanya maua yote na kuyacholea love pale chini na kutoka chumbani. Umekula? Ndiyo. Na watoto? Wamekula, alijibu Mina akiwa amekaa mezani. Maliza kula nitoe vyombo. Sawa. Storm alimaliza kula na Mina akiwa anatoa vyombo, simu iliita tena. Lo? Sasa hivi? Aliuliza Storm na kumtizama Mina aliyesimama akimtazama. Bwana, mimi mke wangu amekuja tokea leo asubuhi, sijapata hata muda wa kukaa naye. Mnaniita tena? Kazi zingine za kitumwa bwana. Mimi siji bwana. Wewe tafuta dokta mwingine aje akusaidie. Hawapatikani wote? Basi hata mimi sipatikani. Alikata simu Storm na Mina alimnyang'anya. Mina, nakuja sasa hivi tu. Nenda. Nenda bana, we ni mwongo tu na nilijua hutatimiza ahadi yako. Simu ilionekana kuita tena na Storm alirudi ndani akavaa nguo zake na kuondoka. Mshenzi wewe, alisema Mina na kufurumushia mbali maua yale yaliyopambwa akayaharibu kitandani na kukaa chini. Alianza kulia Mina. Akiwa amepitiwa na usingizi, alihisi uwepo wa mtu aliyekuwa akimbusu shingoni mwake. Aligeuka, ndipo alipokutana na Storm. Nimerudi. Sawa, lala. Mina alivuta shuka akijifunika hadi usoni.
Storm alimtoa shuka lile na kuanza kumbusubusu mkononi. Niache bwana, nimechoka, wewe vipi? Alisema Mina na kuinuka kitandani, kisha akaelekea chumba cha Chukti na pamoja na Queen Happy. Ana kisirani kibaya sana huyu ng'ombe. Mpumbavu kabisa. Naam, kulipopambazuka asubuhi na mapema, Mina alikuja kumwamsha Storm. Amka ukanywe chai, urudi kazini kwako. Aliondoka na Storm alitazama saa yake. Pumbavu. Storm aliamka na kwenda zake bafuni. Mmegombana ninyi? Aliuliza Queen Happy. Hapana. Eti hapana. Wakati Alex tu akigombana na Tess, najua. Maana wa kwanza kuhama chumba ni mama, anakujaga kule chumbani kwangu. Na wifi jana kafanya hivyo. Ndio, nimegombana na mke wangu. Niombee basi msamaha, alisema Storm. Queen alimtazama Mina na akasema ana kisirani huyu kama cha mama. We mtoto, kama hauna cha kuongea nyamaza unywe chai. Nani mtoto? Aliuliza Queen na kumwambia, kwanza kaka yule mwanamke wako mwingine uliyemletaga nyumbani mzuri kuzidi hata huyu anaringaringa sana. Wewe Queen, mwanamke gani mimi nimemleta? Ha, unajifanya umkumbuki? Anaitwa nani vile tena nani vile? Anaitwa Sara eh? Hapana, huyo namjua, mwingine. Kwa hiyo Storm ana mwanamke mwingine tena? Aliuliza Mina, na Storm akasema, haka katoto sijui kanaongea nini, hata mimi sina mwanamke eti. Unaye? Kwenda. Mimi sijawahi kwendaga hata na Sara nyumbani. Ni dokta mmoja tu ndo nilimwambiaga nipitie pale nyumbani. Wewe eti dokta, wakati hadi ulimbusu. Eh? Aliuliza Mina akimgeukia Storm. Kale katoto Queen kalionekana kanachanganyisha mambo. Mina, hebu achana na huyu mtoto. Mwanamke gani huyo? Aha, haya. Stona, mmeshaongea. Haya, mmeshasemesana. Alisema Queen na kuweka yai lake mdomoni akiwatikisia nyusi zake. Mina alichoka kabisa na kukaa chini, na Storm akamwambia, utanivunjia ndoa we mjinga. Umeoa lini na wewe? Sijala hata pilau. Hapo hapo simu ya Storm iliita. Unamwona huyo? Kwanzia aje, hajakaa na mimi hata lisali kaisha. Na mimi ndo maana anachukia. Kazi rahisi hiyo, alijibu Queen na kuipokea ile simu iliyoita ya Storm. Alo? Kaka Storm anaumwa, hawezi hata kusogeza mguu. Ndiyo, anaarisha tu prrr, pra pra. Mke wake anafua nguo za mharo tu hapa. Storm alinyosha mkono akitaka kumpiga na ndipo Mina akamzuia. Ndiyo, simu inazima chaji. Alo? Alo? Alikata simu na kuizima kabisa. Wow, bonge la wifi hilo. Ngoja nikakwangie nyama. Na mimi mama, alisema Chukti. Kwa nini kukaangie? Mimi si Irish kama baba pri pri pra. Watoto wapuzi sana hawa. Kwanza muende kwa Alex huko. Shenzi. Najua lazima tu uondoke ili mtafute mtoto. Wewe. Aliita Storm na alijua tu mdogo wake Queen Happy ndo atakuwa amemwambia hivyo mtoto wake Chukti.
We mtoto, una maneno ya ajabu ajabu sana wewe. Yaani mama angejifungulia hizi hospitali za kawaida, ningesema umebadilishwa kabisa wewe. Queen Happy alimtolea ulimi nje Storm na kumshika mkono Chukti. Walicheka sana. Kondeni zenu huko. Ndio maana manywele mabaya. Storm aliondoka akinungunika. Queen na kale katoto Chukti walikuwa ndani ya gari huku akicheza. Naenda kwa babu. Naenda kwa babu. Mbona unafurahi hivyo? Aliuliza Queen na Chukti akajibu, mama alisema babu yangu ni mzuri kama mimi. Kwa hiyo wewe ndo kama wa kiume? Aliuliza Queen. Kama babu, alijibu Chukti na Storm alicheka tu akiweza kuwatizama. Yaani nyie wawili nyie, hapana jamani. Walifika na baada ya Chukti kufunguliwa mlango wa gari, haraka haraka alikwenda kugonga mlango. Babu, babu, aliita kwa sauti kubwa sana, na Alexi alishangaa. Nani huyo tena na hiyo sauti? Alexi aliinuka na kutoka kwenye kochi na kwenda kufungua mlango akiita Chukti. Babu, aliita Chukti na kunyosha mkono wake akitaka babu yake aweze kumbeba. Wow, kajukuu kazuri sana aka. Chukti alimbusu babu yake mabusu mengi sana. Alex alibaki akicheka tu na Queen alikuwa akimtazama tu. Anajishaua tu naye huyu. Mama, aliita Queen Happy na anti akajibu, kaenda kazini mama yako, njoo mwaya, anti akubebe. Queen alimfuata anti yake na yeye akabebwa. Storm alimsalimia baba yake na kuingia ndani. Aliweka vitu vya Chukti pamoja na Queen alivyokuja navyo na kuvipeleka kwenye chumba cha Queen. Alirudi na Chukti alikuwa akizungumza na babu yake. Babu, macho yangu kama yako yana ich cheusi huku ndani. Alex alifunga macho yake kwani alikuwa akipelekwa kidole machoni. Haya, ukae basi hapa unipigie story bwana, mjukuu wangu. Alex alimshusha kale kabinti Chukti na kumkalisha kwenye sofa kisha akakaa kwingine. Chukti alimkalia na kumwambia, babwe, anti kule nyumbani alikuwa anakusema wewe na bibi. Alex alimtazama Queen Happy na kumuuliza kasemaje? Anti, niseme? Aliuliza Chukti. Kumbe mtoto ana kiherehere. Akiwa nyumbani mkimya hata ongei. Pumbavu, alisema Storm. Babu, aliita Chukti. Naam. Unamwona baba anasema mimi eti nina kiherehere. Kiherehere unacho, alimalizia Queen na kwenda kukaa pembeni ya kaka yake. Babu, aliita Chukti akimtazama Alex kwa huruma. Achana nayo, ndo maana hajafanana na mimi. Ndiyo, na baba leo karisha nakwambia. Nakwambia. Hebu mimi niondoke, maana mimi siwezi haya makelele. Storm alimbusu mdogo wake Queen Happy na kwenda kumbusu mwanae, kisha akaondoka zake. Ilo limebaki lenyewe. Niko hapa na babu yangu. Alimtolea ulimi nje na kumgeukia babu yake. Alexi alicheka na kumkumbatia Chukti mjukuu wake. Naam. Storm alionekana akiweka koti kwenye sofa, kisha akavuta pumzi na kwenda kufunga mlango. Akigeuka akakutana na tabasamu la Mina mkewe. Aya, njoo mwenyewe. Njoo nimekwambia, aliamuru Storm na kuanza kufungua vifungo vya shati lake. Mina alijitoa alipokuwa amejiegemeza kwenye kibambaza na kutokea kabisa, huku mwili wake ukionekana mzima mbele ya Storm. Alianza kumtizama kuanzia kifuani mpaka miguuni. Alipomaliza akasema, wow, bebu uko vizuri, mtoto wa kike. Samahani, unaweza ukageuka na nyuma nikuthaminishe vizuri? Aliuliza Storm, na Mina aligeuka akiwa anacheka cheka tu taratibu taratibu. Storm akasema wow, na Mina kweli aligeuka bwana na kumwomba Mina naye akasema, Storm geuka nikuone. Storm akasema sawa. Storm alimaliza kuvua shati lake kisha akavua na suruali yake na kubaki na boksa iliyokuwa katika hali ya mtuno ajabu. Mbona umetuna hivyo dokta? Aliuliza Mina. Muulize huyo nesi wake uliomficha kwenye hicho kitambaa cheupe hapo. Mina alicheka na kusema, namalizia kuvua hii na wewe uvue yako. Storm akasema sawa. Mina alianza kuteremsha nguo yake ya ndani. Ui, naona aibu, alisema Mina, na Storm akamuuliza, ni nguo yangu? Mina akasema ndio. Storm alishusha na kuitoa yote kisha akasimama kama alivyozaliwa, akimtazama Mina aliyekuwa akitazama sehemu moja tu ya mwili wake. Imeongezeka nchi mbili tu, mimi nafikiri itakuwa safi kwa matumizi, au unaionaje? Storm. Naam. Ha, umeifanyaje hiyo? Alianza kumsogelea na alipofika alishika. Hapana, sijafanya chochote. Ila imeongezeka tu kama nilivyoongezeka mwili. Nitaenjoy leo, asante, alisema Mina. Vipi? Nikuvua mwenyewe ama utavua mwenyewe? Wewe unapendelea nini? Aliuliza Mina huku akimbusu mdomoni. Storm alimgeuza Mina kisha akaanza kumbusu mgongoni taratibu kabisa. Alinama na kuanza kumbusu sehemu za mapaja. Alimgeuza kwa mbele na alimbusu vyema kabisa kabla hajaanza kuishusha nguo ile ya ndani. Naam. Alionekana mtoto Chukti akiita. Babu, aliita Chukti na kuingia chumbani kwa Alexi. Naam. Wewe mbona umekuja huku ndani umeniacha mimi kule? Nataka nikaoge mjukuu wangu. Unataka babu yako akuogeshe? Yes. Ngoja nikamringishie anti. Alitoka haraka haraka na Alex alicheka akimtazama yule mtoto Chukti aliyepotelea kabisa katika macho yake. Usiku uliingia bwana, na Mina alionekana akiwa amelalia kifua cha Storm huku akiwa amejifunika na shuka jeupe. Mina. Abe, nataka nikufanyie mpango urudi kusoma tena. Mimi sitaki, alijibu Mina na kuinua kichwa chake. Unatakaje sasa? Sitaki kitu. Sasa hutaki kitu ndo nini? Mimi nataka papa, nitakuwa mama wa nyumba. Hicho ndo kitu ambacho na mimi sitaki. Basi nitafanya biashara, lakini sirudi tena shule ngo. Sawa, biashara gani? Hata sijui, alijibu Mina na kujilaza kifuani mwa Storm. Hivi hivyo unavyoweza kunijibu unavielewa kweli? Maana kila kitu sijui, sijui. Ah, we bana, mimi niache. Kwanza mimi sitaki kufanya kitu chochote kwa sasa hivi. Sawa, nakupa miezi miwili ufikirie unataka kufanya nini. Sawa? Nimeshapata jibu. Unataka kufanya nini? Aliuliza Storm, na Mina alimbusa na kumjibu mapenzi. Kisha akatoa shuka lote na kuendelea kumbusu Storm. Na kuanzia asubuhi hupumziki mama? Sijui umeninywa vidonge wewe? Aliuliza Storm na kupitisha mikono yake katika mbavu za Mina. Ah, usinishike huko bana. Unanitekenya bana. Storm. Alafu mimi naona deka wewe jamani. Ka? Hata Chukti mtoto wetu hajanidekea hivi. Adeke kwa mume wangu, atadeka huko kwa mume wake. Storm, aliita Mina huku akimpelekea mikono Storm kifuani mwake. Naam. Nakupenda Storm. Nashukuru pia kwa kunipatia Chukti katika maisha yangu. Nashukuru kwa kunionyesha mapenzi ya kweli. Nashukuru pia kwa kuniongezea nchi mbili sehemu tamu kuliko zote. Ona ulivyo mjinga wewe. Yaani nilijua tu, alijibu Storm, na kusema, zamu yangu sasa kukushukuru. Alimlaza chini kisha akampanua miguu yake na Mina alionekana akiyafumba na kuyafumbua macho yake kwa raha iliyokuwa ikiingia ndani mwili wake. Asante kwa kunitunzia hapa tu mama, na enjoy sana. Yaani kama vile hujawahi kuingia leba. Mina alicheka kicheko kilichochanganyika na utamu wa kile alichokuwa akifanyiwa na Storm. Kesho na uhakika utanimisi mapema zaidi, alisema Storm, na Mina alimgeuza na kukaa juu yake kisha akamuuliza, una uhakika? Storm alishindwa kuongea na kubaki akichekacheka tu huku akimwambia, taratibu mama, utaniua mtoto wa Tesi mie, nahisi utamu mpaka nataka kupiga ukunga. Mina alitabasamu na kumuuliza hivi huku akiyazungusha mauno yake taratibu kabisa. Storm akawa anaitikia tu ya hivyo hivyo, zungusha bwana, ila bado najisikia raha. Mina alicheka tu na kushuka juu ya mwili wa Storm. Nini tena, mbona unashuka? Kwa kila kitu unasema tu tam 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 tam, sasa nifanyaje? E bora kapanda juu, unishughulikie pasavyo. Kesho nisiende kazini. Sawa. Mina alianza kumbusu tena upya na Storm akamwambia, usinicheleweshe mama, ni adhibu tu nikome kabisa, alisema Storm. Naam. Kwa upande wa Alexi, alimlaza Chukti katika chumba cha Queen na Queen tayari alishalala. Queen, be, ukiamka kukojoa umwamshe na anti yako, sawa? Alijibu Queen kiuvivu sana, na Alex akambusu mwanae Queen Happy kisha akaondoka zake. Tesi alikuwa ndani akimsubiri mumewe Alexi. Pole, ana sio kwa shughuli ya leo. Hakika kasumbufu kweli kweli, ila nimeenjoy sana, alijibu Alex na kumbusu mkewe Tesi kwenye paji la uso, kisha wakazima taa na kulala zao bwana. Babu, ilisikika sauti ikiita baada ya dakika 5 kupita. Alex ilibidi ainuke na kwenda kufungua mlango. Anti amenichukua amenipeleka kule chumbani kwake. Anti mbaya eh? Haya, njoo lala na babu yako. Alex alimbeba na kwenda kumlaza katikati yao. Alipolala tu Alex, kale katoto Chukti alimpandia kwa juu Alex na kulala juu yake. Alex alicheka tu na kumtizama mkewe Tesi aliyecheka. Unakumbuka staili yako hii? Ndio, alijibu Tesi huku akicheka sana. Ulikuwa msumbufu kama huyu yani. Alianza kumpapasa nywele zake na mwishowe usingizi ulimpitia kale katoto Chukti. Alex. Naam. Tutafute mtoto mwingine tena. Hapana, wanatosha kwa kweli. Huyo Queen tu mtiti wake siwezi. Eh? Bado huyu tena uniletee tena na mwingine? Hapana. Lakini tayari mimi ni mjamzito ujue Alex. We. Kweli? Umepima lini? Leo. Ina miezi mingapi? 4. Atakuwa wa kiume tena huyo. Ndio. Sogea basi nikubusu. Tesi alijisogeza na Alex alimbusu na kumwambia, mimi nafurahi kumpata dume lingine. Uongo. Tesi. Sorry bana, sorry. Uongo bana. Nitazaje na uzee huu sasa? Mimi nilikuwa nakutania tu mume wangu. Ningekuchapa wewe na hii fimbo, shukuru tu mtoto yuko ndani. Alafu Alex, kesho usiniache. Nichape kabisa ili nishike adabu. Kama umemisi kuchapwa, mimi naijua sehemu sahihi ya kukuchapia tofauti na hapa. Kesho. Alimjibu Tesi na kumbusu Alex tena.
Alipambazuka asubuhi na mapema, alionekana mtoto Chukti pamoja na mtoto Queen Happy. Hiki kiti cha babu yangu, we nenda kule. Lioni lilikoje sijui, alisema Queen kumwambia Chukti na kwenda kukaa kwingine. Alex alikuja na Chukti alimwambia babu, kwako hapa ukae. Alex akasema asante. Alikaa na walianza kunywa chai sasa. Babu, utamchapa bibi saa ngapi? Alex alimtizama Tesi na Tesi alimuuliza kwa nini anichape? Hey, jana usiku nilimsikia kabisa babu anasema atakuchapa. Wewe bibi unakojoa kitandani, wewe itakuwa. Siku nyingine ukisikia watu wanaongea alafu ukaja kusema nitakuchapa. Nsamee babu, usinichape kama bibi, sirudi tena babu. Aya, kula princess wangu mzuri. Asante babu. Chukti alitabasamu na Tesi alitazamana na Alexi kisha wakachekeana tu. Mina. Naam, alionekana Storm akimwita mkewe Mina aliyeamka wa kwanza. Mina mke wangu amka. Amka ukapata kifungua kinywa bwana. Mina aliamka na kumbusu Storm. Nakupenda Storm. Nakupenda pia mke wangu kipenzi. Mama Chukti wangu, malkia moyo wangu. Alitabasamu Mina na kumbusu zaidi Storm. Kaa vizuri ule sasa. Alikaa na Storm naye alikaa nyuma yake akimbusu mabegani. Kunywa supu. Kunywa supu kwanza, maana usije ukaanza kula nyama. Wewe umekula? Ndio nimekula tena muda mrefu sana mke wangu. Storm. Naam. Unaenda kazini leo? Sasa kwa nini siende? Lazima niende saa 7 mchana. Sawa. Alijibu Mina, na alipokunywa supu akasema nimeungua. Storm akamwambia geuka nikupulizie. Mina aligeuka na Storm alianza kumpuliza taratibu, akamwambia nipulize na mate. Mina akasema hivyo. Storm akamwambia kula kwanza nyau wewe, najua kabisa mitego yako. Mina alicheka na kuendelea kunywa supu yake bwana. Aliwasha simu yake Storm na baada ya dakika kadhaa ziliingia meseji za kutosha. Akasema mimi nafikiri ni wahi tu kwenda hospitali sasa hivi mke wangu. Mina akasema sawa na kuweza kumbusu Storm aliyeingia bafuni. Naam. Kwa upande wa Alexi, alionekana Alexi akimwaga mjukuu wake Chukti. Mjukuu wangu mimi nakwenda kazini sasa. Mimi mamangu akiendaga kila mahali, anaendaga na mimi, alisema Chukti akimtizama babu yake. Alex aliguna tu na kumtizama. Na mimi nishavaa tayari, alisema Queen Happy, na Alex aliwatizama wote. Kweli mmeniweza. Haya twendeni. Yes, walisema wale watoto kwa pamoja, na Chukti alikuwa wa kwanza kutoka nje na kwenda kufungua mlango wa gari, kisha akaingia. Katoto kana mawenge sana aka, alijisemea Alex na kumshika Queen mtoto wake, kisha akatoka naye. Ndio mochwari inamaliziwa kujengwa wiki ijayo. Sasa cha kufanya sasa ni kumfukuzisha kazi Storm, kisha nimpe ofa ya kuja huku. Alitabasamu na kumtizama Sara aliyesema, mimi nitaenda kwenye kampuni ya mama yake, kwani pale mamodo ni wengi sana na watu wengi maarufu, hivyo tunapaswa kuinunua. Nitatafuta njia mimi. Sir Given akasema, sawa, kwa upande wa Alexi ni mjanja sana, tusithubutu kugusa kampuni yake hata kidogo, kwani hata hivyo haina faida kwetu. Jimmy akajitokeza na kusema, hapana bwana, Kampuni ya Alex ina faida kwetu sababu vitu vyake vingi vya ujenzi anaagiza kutoka nchi za nje. Tungepata namna ya kuweza kuingiza madawa nchini. Alisema maneno hayo Jimmy, na King akamwambia, baba, mwache mwenyewe kabisa, wala usithubutu kumuingiza katika hili. Jimmy akasema, sawa mtoto baba Storm, na kuondoka zake. Chukti, Chukti, jamani, hebu tulia mjukuu, eh? Usinishikeshike vitu vyangu bana. Wewe vitazame tu, alisema Alex akimtazama Chukti aliyekuwa amechafuka na rangi akipakapaka kwenye makaratasi. Sasa alifuata karatasi jingine jipya. Babu, mimi nakutengenezea nyumba eti wewe uuze. Unasema mimi nahangaika hangaika. Shida ni kwamba unachukua mape kila saa na Chukti, na mimi nayanunua hayo. Alafu ngoja anti yako yuko wapi kwanza? Yeye hata akupendagi wewe, anampendaga baba tu. Sinaona yupo hapa ndani, sijui yuko wapi. Chukti. Abe? Nimesema kwamba usichukue wala usishike karatasi jingine jipya, sawa? Ndiyo babu, alijibu Chukti, na Alex aliinuka akaondoka, kisha akaenda kumtafuta Queen Happy binti yake. Alitoka ofisini kwake kisha akafika nje ambapo wafanyakazi hukaa sehemu moja. Jamani, mmeniona binti yangu hapa? Ameondoka hapa na secretary, nafikiri atakuwa naye yuko nje. Nitamzibua huyo mtoto. Wakati huo nao Chukti alitoka ndani akiwa ameshika karatasi moja alilolichorea nyumba kisha akalipaka vyema rangi. Aliwapita wafanyakazi na alitoka kabisa nje ya ofisi akijaribu kutizama wapi alipo babu yake Alexi. Babu kaenda wapi? Alianza kutembea kwa kuelekea upande wa juu wa barabara, na Alex alionekana akiwa upande wa pili na mwanae Queen Happy pamoja na sekretari wakivuka barabara na kuja ofisini, huku Chukti akizidi kupanda juu na karatasi lake bwana. Aliingia ofisini kwake na alipoketi tu akauliza, haya Chukti kaenda wapi naye? Mimi sijui, alijibu Queen na kumwambia, baba nipe basi simu nichezee. Alex alitoa simu na kumwachia, kisha akatoka tena na kuuliza, huyu mwingine kaenda wapi tena? Mwingine yupi? Huyo mjukuu wangu. Sijamuona kwa kweli. Uwi, nini sasa hiki? Aliuliza Alex na kuelekea uani. Alimtafuta ofisi nzima na hakuweza kumwona. Huenda alitoka nje kukutafuta wewe, alisema mfanyakazi mmoja. Na sasa Alex aliwataka wote watoke nje wakamtafute Chukti, wakamwacha Queen Happy na sekretari wake. Chukti naye alionekana akitizama majengo na kusema, nimepotea sasa, babu yangu yuko wapi? Alikuwa eneo lenye msongamano mkubwa na watu na alianza kulia Chukti. Alifuatwa na kijana mmoja aliyekuwa mshiriki wa Kingston na kumwambia mwenzake, tumepata begi la bure leo na kulisafirisha mizigo, angalia kule. Alimnyoshia mkono Chukti na kumfuata. Unalia nini mtoto? Aliuliza huku akitazama kulia na kushoto. Nataka kwenda kwa babu yangu mimi. Babu yako ni nani? Baba Storm au Babu Alexi, alijibu Chukti, na kijana yule alimtazama mwenzake na kumuita kiishara. Aha, namjua huyo babu yako. Anafanyika kazi gani tena? Anachoraga manyumba, alijibu Chukti na akamuuliza mwenzake, unapakumbuka? Ndio, napajua hapo. Walimdanganya Chukti na kumwambia twende kwa babu yako tukaingie ndani ya lile gari pale. Muda huo nao Alex alishafika eneo lile la soko na kuanza kuulizia watu kama wameweza kumwona mjukuu wake, akaambiwa hapana. Chukti bwana yeye aliongozana nao wale jamaa, na alipofika karibu na gari aliomba simu kwanza. Unataka simu umpigie babu yako? Sina namba zake, alijibu Chukti na kupiga namba za dharura.
Alo, naitwa Chukti Storm na miaka 6, nimepotea, napanda gari lenye namba za usajili T123 AVZ. Vijana wawili wananirudisha kwa babu. Kwenda zako. Kijana mmoja alimsukuma Chukti na kumnyang'anya simu yake, kisha akaweza kuondoka nayo huku akiwasha gari na kumwacha eneo lile lingine waliloweza kumpeleka. Sasa mimi nafanyaje? Aliuliza Chukti na kukaa zake nyuma ya dastibini kubwa. Alijikunyata hapo na kutizama karatasi lake. Nataka nimwonyeshe babu. Ndio. Alikuwa amesimama hapo na vijana wawili, alafu akaondoka naye na haonekani kama ni watu wema. Alex alipiga simu yake kituo cha polisi. Hello? Nimepotelewa na mjukuu wangu, jina anaitwa Chukti Storm na ana umri wa miaka 6, amevalia gauni la njano, sweta lekundu na viatu vyake vyekundu pamoja na kibanio cha njano. Nipo maeneo ya sokoni na nimepewa taarifa ya kuwa amechukuliwa na vijana wawili. Tumeweza kupokea simu yake lakini hatukumaliza mazungumzo naye, simu ilikatwa, na ila jina la gari aliloweza kulipanda tunalifuatilia sasa hivi. Alijibu askari mmoja na aliomba gari lile liweze kufuatiliwa na ijulikane liko wapi, huku simu ikizidi kutembea kwa askari wa barabarani, na Alex aliambiwa gari hilo linaelekea upande wa kaskazini kutokea hapo alipo. Alikata simu Alex kisha akaita boda na kuweza kuondoka akielekea upande huo, akipa maelekezo ni gari ya aina gani pamoja na rangi yake. Waliweza kuikamata ile gari wakishirikiana na polisi na hawakukuta Chukti ndani ya lile gari. Yuko wapi mjukuu wangu? Lilikuwa ni swali la Alex na aliwauliza mjukuu wangu yuko wapi. Alitoa simu yake na kuwaonyesha picha iliyokuwa juu ya screen. Mimi sijaonana na huyo mtoto leo, alijibu mmoja kati yao, na mwingine akasema hata mimi pia sijamuona. Kazi rahisi sana hii, alijibu Zaidi alikuwa kiongozi wa kikosi kile cha polisi. Kisha akaenda kufungua buti na hapo walikuta maiti moja iliyokuwa imekunjwa kunjwa. Mmoja alikimbia na aliweza kuuawa huku mwingine alikamatwa na Alexi. Yuko wapi? Sijui. Pisha nikusaidie, Zaidi akamwambia Alexi, kisha alimkamata yule jamaa na kuomba rungu la shoti. Mshikeni vizuri. Alishikwa vizuri yule jamaa na Zaidi alimfungua suruali yake kisha akaishusha chini na kuelekeza rungu lile sehemu husika. Akaulizwa yuko wapi mtoto? Sijui, alijibu yule jamaa, na hapo hapo alipigwa shoti zilizomfanya apige kelele. Akaulizwa mtoto yuko wapi, jamaa akazidi kusema sijui. Alipigwa nyingine na nyingine na nyingine hadi jamaa akazimia. Zaidi alimtazama Alexi aliyefungua buti la gari kwa mbele na hapakuwa na kitu chochote kile. Hao ni wasafirishaji wa madawa kulevya na wanatumia watu wa rika zote kuwasafirishia madawa yao. Sasa naona wameshaanza kukamata hadi watoto wadogo. Ila kwa kuwa mjukuu wako alitoa taarifa, nina imani kama hawajaweza kumwacha basi wamemfaulisha kwenye magari mengine. Alipiga simu na kusema block njia zote, fanya ukaguzi wa kila gari linalotoka ndani ya mji huu, atafute mtoto ambaye natuma picha yake sasa hivi. Alikata simu Zaidi na kumtizama baba yake Storm. Alitoka pembeni na kupiga simu. Hello? Love, mtoto Storm ameweza kutekwa na wauzaji wa madawa kulevya, ila Storm hana taarifa hadi sasa. Mtoto apatikane ndani ya masaa 3. Ilisikika sauti ya kiume ikitoa oda na simu ikakatwa. Hello? Linda, mtoto wa Storm apatikane kwa haraka na zaidi kabla Storm hajapata taarifa za kupotea kwa mtoto wake. Nitakupa direction ya wapi alipoweza kupotea.
Kisha utafuatilia details nyingine maeneo yote tuliyoshuku yanauzwa madawa ya kulevya yaweze kuwekewa umakini. Huyo mtoto asije akaingia. Alikata simu zaidi na alipogeuka kutazamana na Alex, tayari Alex aliondoka eneo lile na kurudi sokoni ambapo JB alileta makaratasi yaliyoweza kuchapishwa kupotea kwa Chukti na atakayeweza kumpata atapatiwa kiasi cha shilingi milioni 10. Huku nako polisi waliendelea kuweka msako mkali zaidi na Storm alikuwa ndani ya ofisi yake akizidi kuwahudumia wagonjwa. Alitoka mgonjwa wa mwisho na Storm aliinuka akijinyosha na kutoka nje ya chumba chake. Ndio nakwambia kuna mtoto kapotea maeneo sokoni. Yaani tukimpata milioni 10 ya haraka haraka, alisema mgonjwa mmoja akitoka ndani ya hospitali ile. Fatma alikuja akimtazama Storm na kumuuliza, uko sawa Storm? Storm akasema ndio. Kuna tatizo kwani? Hapana, alijibu Fatma na kusema, simu yako naomba uniazime. Storm alimpatia na Fatma aliondoka nayo. Ngoja kwanza nipige simu nyumbani. Alielekea sehemu husika na kupiga simu na aliweza kupiga. Hello? Wife. Storm, aliita Mina na kutabasamu. Ndio, umekula tayari? Ndio, na wewe? Bado na njaa mke wangu, sijala hata. Huku hakunaga chakula kwani? Hakuna mke wangu, niletee basi. Sawa. Nakuja, alijibu Mina na kuweza kukata simu. Naam. Kwa upande wa Alex, yeye alionekana kuzidi kubandika vibandiko katika soko lile na Chukti alipitiwa na usingizi nyuma ya dastibini pale alipoweza kujificha. Na sasa alianza kufumbua macho yake huku akisikia minong'ono ya mtu aliyekuwa kila pembeni ya dastibini ile. Alijitoa pale na kutizama sauti ya nani ile iliyokuwa ikilia. Alimtizama na alikuwa kijana wa kiume mwenye umri wa miaka kama 11 hivi. Kaka, aliita Chukti na kumsogelea. Unalia nini sasa? Aliuliza Chukti na aligeuka upande mwingine akiendelea kulia zake. Kaka, aliita Chukti na kusimama mbele yake akamuuliza unalia nini? Sogea hapa, alisema kijana yule na kumsukuma Chukti aliyedondoka chini na kuanza kulia pale. Toka lile bana hapa, alisema kijana yule, na Chukti aliinuka kisha akamfuata na kwenda kumkalia huku akilia zaidi. We mtoto nini wewe? Si utoke hapa. Alizidi kusukumwa Chukti. Chukti alidondoka tena kwa mara nyingine. Aliinuka na kuondoka zake na Chukti alimfuata nyuma akizidi kulia. We mtoto vipi? Usinifuate eti. Chukti alimshika mkono. Mimi nina njaa. Sasa kwa nini babako? Tafuta babako, tafuta kakako, tafuta kaka dadako, tafuta mjombako au shangazi yako. Mimi mwenyewe maisha yangu magumu. Niache bana. Basi nipe kwa babu yangu. Babu gani? Babu yangu Alexi, ana hela nyingi atakupa hapo kidogo. Afu kanunue nguo mpya, hizo zimechanika chanika. Babu yako na hakika na hela nyingi sana nazo, alijibu Chukti na kumshika mkono. Lakini sasa ndo unipe chakula nile kwanza, mimi nina njaa, alisema Chukti. Na mtoto yule alimtizama kisha akamuuliza, unakumbuka umefikaje hapa? Ndio, nakumbuka, alijibu Chukti na kusema, lakini nina njaa mwenzako. Ah, nimekusikia bwana, alijibu mtoto yule wa mtaani na kuondoka na Chukti akiwa amemshika mkono. Alielekea kwenye kiduka karibu na pale alipokuwepo na kununua juisi kisha akampatia. We kaka, bado keki? Sina hela, imeisha mdogo wangu. Hivyo kunywa hivyo hivyo tu urudi kwa babu. Aya, fungua. Chukti alimpatia yule kijana. Yule kijana alitabasamu tu kisha akafungua na kumwambia, kunywa sasa, alafu ukumbuke njia kurudi kwa babu yako. Nilikuja na hii njia, twende huku kaka. Walianza kutembea. Nikaruka barabara.
alisema Chukti na kuweza kuvuka barabara. We kaka, unaitwa nani? Naitwa Hasani, alijibu mtoto yule, na Chukti akasema, anti yangu ni mzuri kama wewe. Yule Hasani alicheka bwana na kumtizama Chukti. Alafu nikatembea kwa huku. Walizidi kutembea na hatimaye walifika ofisini kwa babu yake pale. Waliingia ndani ya ofisi na wafanyakazi waliweza kurudi kitambo tu. Walipomwona haraka haraka walimpigia simu Alexi, na baada ya dakika kadhaa aliweza kuja mbio mbio Alex, na alimkuta Chukti akiwa anakula. Babu! Chukti alimuita babu yake na kwenda kumkumbatia. Ulienda wapi wewe? Aliuliza Alexi, na Chukti alimtizama tu babu yake. Leta hiyo fimbo hapo mezani Queen. Baba, aliita Queen, na Alex alifoka kwa hasira. Leta fimbo ya mpumbavu wewe. Queen alileta fimbo na kumpatia Alexi. Pandisha gauni yako haraka sana. Babu, aliita Chukti na kuanza kulia. Nimesema pandisha gauni juu. Chukti alipandisha gauni juu na vimiguu vyake vilionekana. Hata siku moja usithubutu kutoa miguu yako na kuvuka barabara. Alimchapa na alipomaliza alimtazama tu kwa hasira na kutupa fimbo chini. Babu, inauma, alilia Chukti huku akinyosha mikono yake akitaka ambebe. Alex alimtizama tu na kumnyoshea mikono kisha akaweza kumkumbatia huku akimbembeleza. Aya, pole mwaya mjukuu wangu. Miguu inauma babu, alirudia tena kauli yake Chukti, na babu yake alimshusha kisha akamfunua gauni na kuanza kumpuliza. Baada ya muda kidogo, Chukti alikuwa amejilaza kwenye kifua cha babu yake na Hasani alikuwa akiulizwa maswali kadhaa. Kwa hiyo jina lako ni nani? Aliuliza Alexi, na alijibu Hasani. Babu, aliita Chukti kwa sauti ndogo. Naam. Kaka Hasani, tunaenda naye nyumbani. Yeye ameninunulia mimi juice tamu. Unataka tukakae na nani nyumbani? Ndiyo, mimi sina kaka, wakati auntie ana kaka, alijibu Chukti, na Alex alisema, sawa, kama kaka Hasani atakubali tutaenda naye. Kweli? Aliuliza Hasani. Ndiyo, historia yako sio mbaya. Hivyo kama unahitaji mimi nitakuchukua kwa sheria zote. Ndiyo, mimi nipo tayari kwa kila kitu. Mimi nipo tayari, alisema Hasani akipiga magoti chini kushukuru. Kitu cha kwanza nisichokitaka ni mwanaume kumpigia mwanaume mwenzie magoti, sitakagi hivyo. Sawa, alijibu Hasani huku akitabasamu. Na Queen alimtazama tu kwa hasira. Karatasi zile za matangazo ya Chukti ziliweza kukusanywa na kuchomwa moto, huku Alex akiwarudisha watoto nyumbani wakiwa pamoja na Hasani. Basi bwana, walifika na geti likafunguliwa na mlinzi. Waliweza kushuka na Hasani alianza kushangaa ukubwa wa nyumba ile. Wakati wote huo macho ya Queen Happy yalikuwa kwa Hasani tu yakimshangaa. Libaya, lichafu, lichafu, hafu lishamba lishamba. Haya, Hasani, wacha kushangaa. Njoo ndani. Sawa, alijibu Hasani na kuingia ndani ya nyumba ile. Alexi alimpeleka Hasani ndani katika chumba alichokuwa akiishi Storm mwanzoni, na bado nguo zote za Storm za zamani zilikuwa eneo lile bado. Haya, Hasani, oga umalize uchague nguo hapa, alafu utoke sasa nje uje tuongee kama wanaume, sawa? Sawa tajiri, alijibu Hasani. Usinite majina mengi, unanichanganya. Ita tu baba, inatosha. Sawa baba, alijibu Hasani, na Alex alitoka. Hasani alitazama chumba kile na aliweza kuona kama ndoto. Vipi, mbona mmewahi kurudi hivyo saa 9 sasa hivi? Tesi alimfuata mumewe na kumbusu.
Wamenifanyia kindumbwe ndumbwe hawa watoto leo. Acha tu. Kwa hiyo hamjala? Wewe pika chakula tule bwana. Kimebaki kama hotpot moja hivi, si kinawatosha? Kuna mgeni nimekuja naye. Atahitaji zaidi ya hotpot kama tatu kwa mara ya kwanza. Mama, nakwambia baba kaokota chokora akamleta hapa nyumbani. Huo mdomo wewe mtoto. Huo mdomo wewe. Sio chokola. Sio chokola bibi, ni kaka Hasani. Kaka Hasani ndo nani? Aliuliza Tesi. Chukti alipotea zaidi ya masaa matatu, mtoto huyo ndo aliweza kumpata akamleta hadi ofisini. Wewe, alisema Tesi akimtazama Chukti. Wewe ulikuwa unaenda wapi mtoto? Mimi nilikuwa namletea babu nyumba nzuri nilichora. Tena babu, sijakupa nyumba yako. Aliingiza mkono kwenye sweta lake na kutoka karatasi akampatia babu yake. Wow. Hii kweli umechora vizuri kama babu yako. Tesi, nafikiri hii tuiweke frame, nimeipenda sana. Huyu mtoto alipoteaje poteaje eti mimi? Kwanza, yani mnanichanganya. Alitoka nje kwenda kunitafuta. Maana mimi nilimfuata huyu kisirani wako huyu Queen Happy. Naye alikuwa nje. Sasa huyu nani huyu? Huyu nani huyu? Chukti. Alipitiliza huko. Akakutana sijui na manani, sijui akakutana na drug dealers. Yani hapa ninapokuambia kesi ipo kwa polisi. Maana hadi polisi walianza kumtafuta. Jamani Chukti, usifanye hivyo tena mjukuu wangu. Utakuja kupotea eti. Bibi, babu kanichapa miguu. Si thubutu tena kwenda mahali, alijibu Chukti, na Tesi akasema ngoja basi niwaandalie chakula, nimwandalie na huyo kijana chakula ale ashibe kabisa. Queen Happy aliguna na Alex pamoja na Tesi walimtazama. Wewe, kama unataka kuongea maneno machafu, huo mdomo ufunge. Funga kabisa, alisema Tesi, mama yake na Queen. Queen alihema tu.